Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mashabiki kutokea 254 nchini Kenya ni kama wameweza kuchoshwa na tabia za msanii Willy Paul kwa kujihusisha ama kufanya vitu tu ambavyo lazima amhusishe msanii kutokea hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz. Mara kadhaa hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa akimtag Diamond Platnumz. Kuna muda alidai ya kuwa amemwibia vionjo vya wimbo wake. Hakuishia hapo, kuna muda akanadai ya kuwa yeye ndiye Simba pekee kwa hapa East Africa na kadhalika. Sasa kuna hiki ambacho amekifanya kwenye posti za hivi karibuni, yani siku tatu zilizopita. Posti ya kwanza alishare akiwa amevaa shati ambalo linaonekana kuwa limechanika chanika na kusindikiza na caption isemayo mtanikumbuka wadau. Posti iliyofuata ni hii ambayo inamuonyesha akiwa kama kwenye move ya kukimbia akiwa amevalia vivyo hivyo, yani kama kachoka hivi na kuandika yatapita. Sasa hii ni title ya moja kazi ya Diamond Platnumz ambayo imetoka hivi karibuni na mashabiki kwenye comments wakaanza kumtag. For instance, Breezy 254 akaja kusema kweli nimeamini Diamond is who you look up to bro, concept read from his script but my pastor once said copying is wisdom. Yaani ikimaanisha kuwa msanii Willy Paul ni kama anamkopi Diamond Platnumz juu ya kile ambacho anakifanya, naye basi anafuata hivyo hivyo. Yuyu Muziki akasema unaabudu Diamond sana even if ni mentor wako, but tufanye vitu tofauti. Imagine video zao huwezi kutolea mfano na zingine, they try unique but he already ushatumia hint, so jaribu kuwa tofauti kiasi sana kwa video zako na audio obvious itakuwa tofauti, sababu labda aliye compose ni mtu tofauti, mziki huenda ukaisha hivyo. So ni baadhi ya watu ambao walikuwa ni kama wakitoa ushauri kwa msanii huyo. Sasa post iliyofuata papo hapo akaja kuandika Zuwena rudi home. Zuwena ni title moja kazi ya msanii Diamond Platnumz, na mashabiki hapo hapo pia akaja kuendeleza kwa kutoa mtazamo wao, hasa kuonyesha kutokufurahishwa na msanii huyu kufanya matendo ambayo ni kama anamhusisha Diamond Platnumz. Saratha Megea akaja kusema ana clout chase na Simba, akimaanisha Diamond Platnumz, alafu ana clout chase hii yote na ngoma ikose kuhit, yani kuwa Willy Paul kwa sasa ni kama anatafuta tension kwa kuzingatiwa zaidi na huenda hata kazi katoka na isiwe hit. Kuri Brian akasema huu ninja yuko na akili guys, anadai attention alafu aweze kuachia kazi. Brain guys. Roger Photography akasema kuwa Willy Paul ni kama content zimekwisha kumuishia. Janet Williams akasema copy and paste. Koji Official akasema bro trying to be unique, trust me we ni bora kumzidi Diamond Platnumz, usipende kumkopi kile ambacho anakifanya, unaweza ukafanya bora zaidi kuliko yeye. Fanya vitu katika njia yako, Mungu atakubariki. So unaona huu ni mtazamo wa watu. Sasa hii ni post ambayo inamuonyesha kuna mrembo, huyu ni mrembo ambaye anatazamana na Willy Paul na haonekani kwa sura, na Willy Paul kwenye caption akasindikiza na maneno yasemayo after listening to story ya Zuwena I had to put the same Zuwena kwa song, I don't see any problem fam, take it easy, it's never that serious, ikimaanisha kuwa baada ya kusikiza story ya Zuwena kwenye wimbo Diamond Platnumz, naye pia akaamua kumweka Zuwena kwenye wimbo wake na kusema kwamba haoni kama kuna shida yoyote, mashabiki inabidi tu watulie na wasichukulie swala hilo kama serious sana. Sasa kwenye comments pia mashabiki wako na matag. For instance, Abdizo akasema kwamba msanii mkubwa kama wewe unajiita Simba huku Kenya, afu una copy kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Acha upuuzi, kuwa mbunifu bana, ama unitafute nikupe content. YBN Tadi akasema sawa mkuu, usipokopi na kupesti kwa kile ambacho Diamond anakifanya hauna kitu. It's Nas Howard akasema think wide Pose, I know you are smart in upstairs, don't copy and paste someone's idea, ikimaanisha kuwa yani kama anatoa ushauri kwa msanii huyo ni kusema kwamba ni msanii ambaye ana akili, ana uwezo mkubwa sana, so it's better awe anatafuta idea zake kuliko kumkopi Diamond Platnumz. Ni Denimo akasema kwamba kwani uko na idea nyingine brother? Sasa post ya mwisho hii ni latest post ambayo ina masaa matatu tangu weka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameziba sura ya video queen ambaye nahisi atapatikana kwenye kazi yake mpya ambayo ametoa promotion kama hivi, akasindikiza na caption isemayo nimemlipa Zuwena kiasi cha fedha za Kenya milioni 2, sio pesa za Kitanzania, kuweza kuplay hii role kwenye wimbo huu. Kwa wale mliosema nimekopi, shock on you, semeni mwe sahihi, nionyeshe sura ya Zuwena wangu fam, ni mrembo times 50 ya yule mnayemfikiria. This year is the year mazee.
Yani kama alikuwa anajaribu kuwajibu wale ambao walikuwa wakimwattack kwenye posti zilizopita kuhusiana na yeye kuja na idea ama kumcopy Diamond Platnumz kuhusiana na uhusika wa Zuwena kwenye kazi ya Zuwena ya Diamond Platnumz mwenyewe na hiki ambacho yeye anakuja nacho. Na upande wa comments, mashabiki bado wameonyesha kutokufurahishwa na hiki ambacho msanii huyu anakifanya. So mbona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.